Kilio kizito ambacho kitaambatana na machozi ya damu kinaenda kutokea kwa upande wa Kelvin akiwa anajuzwa taarifa ama akishuhudia Loveness akiwa na mimba ya mme wa Aziza au amekuwa mke wa pili. Usistuke juu ya hili, nitakupatia fakti kadhaa ambazo zitakufungua ubongo ili uweze kunielewa zaidi. Muda huo Amina hatujasikia akidodosa kuhusu pahala ambapo Loveness anaenda kukaa kwa kutaka kujua kwa kina. Je, anaenda kuishi kama mfanyakazi au mtu wa kawaida aliyepewa msaada au kuna namna nyingine ipo hapo? Nadhani ulikuwa unatamani kuona Amina akimdodosa maswali fulani hivi ya kutamani kujua kinagaubaga, si ndio? Sasa naomba nikujuze, upo mpango mzito ambao Amina huenda ameuandaa ili kumkomesha Loveness. Hapo mbele nitakujuza wala usipate shaka. Huku kwa Christina mambo ni magumu, analia tu, mama we, uwi, kule kumewaka moto, Kelvin haingiliki, mama. Sasa muda huo mama anamjuza, pambana mwanangu, it is only one week imebaki, mambo yatakuwa sawa na kuna mpango ambao nimeuandaa, bila wewe hauwezi kukamilika. Mpango huo ni mpango wa kitapeli, japo hajamjuza Christina. Je, katika nafasi ya wiki hii ambayo Mama Tina amesema kila kitu kitakuwa sawa, kwa maana mipango ya ndoa itatimia kweli ama haitatimia? Anyway, naomba nikunoe ubongo kwa kina huku nikikupatia fakti kadhaa zitakazokupa mwanga wa kujua kwenye next episode kuna nini. And tuanzie hapa. Nikinukuu sentensi ya Aziza alisema hivi, kama unamleta hapa huyo Loveness, huhofii uwepo wa mume wangu, si unamjua? Yasije kutokea mengine bure, maana wanaume sisi tunawafahamu, ama si unawajua tena? Hivyo kwa mujibu wa sentensi hiyo, nina hakika punde Loveness akihamia hapa nyumbani kwa Aziza, lazima kuna jambo litatokea. Kama sio kupata mimba ya mume wa Aziza, basi ni kuwa mke wa pili, au kuna baadhi ya vimbwanga vitaweza kumtokea Loveness huku vikiwa vinamnyong'onyesha Kelvin kwa sababu hataki kuongea kwa anakupenda Loveness. La sivyo, ipo namna ambayo Kelvin atajutia sana. Na kibaya zaidi, Kelvin amekaa na kuto kumtamani Loveness kwa mpenzi wake na baadhi ya mambo mengine ambayo amemjuza Aziza. Hivyo akiwa anashuhudia kuona Loveness kaolewa, hapaswi kushangaa kabisa Kelvin. Muda huo nimekujuza kuhusu Amina kuto kumuuliza kwa kina Loveness juu ya huko aendapo. Je, mwisho wa Amina kumharibia Loveness kwa kuwa anaenda kuishi mbali umefika au bado unaendelea? Na kwa nini hajafanya mchakato wa kujua mahali ambapo Loveness anaelekea? Sasa naomba nikupatie fakti kulingana na mtazamo wangu. Yawezekana Amina anaandaa njia ya kumfuatilia Kelvin na Loveness mpaka pahala ambapo Loveness ataenda kuishi, na game hiyo lazima ichezwe na Amina kwa kumjuza James, hatimaye kuanza kufuatilia nyendo zao. Kama sio hivyo, basi ipo namna Amina ataifanya mpaka kupafahamu pahala ambapo Loveness anaishi, hata kwa kumfuatilia kipindi anatoka kazini kwake bila usaidizi wa Kelvin. Nadhani mpaka hapo umenoleka ubongo kwa kiasi ambacho unatamani, kwa kiasi ambacho natamani hata next episode iweze kutoka muda huu. Safi. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. Binafsi nimeyapenda sana matukio mawili. Moja, tukio la Kelvin kulala na Loveness nje ya nyumba mpaka asubuhi, ila sijapenda namna Kelvin hataki kumwambia Loveness nakupenda, njoo tupate vitoto. Tukio la pili ni hili la Kelvin kuwa na Loveness kwa genge la Chips, I mean, au tuseme ofisi ya Loveness, kwa kupika pamoja, kuonja vinono. Hakika wakioana watafana sana. Muda huo mama Christina na mipango yake ya kitapeli ananikera mno, ila sidhani kama watafanikiwa kwa hilo, lazima kitawaramba. Upande wa Amina tayari kumbuka uongo wake umeshadundia pua, kimeshamramba, ila bado mipango yake ya kuwa na Kelvin itabaki pale pale.
Je, ni mbinu gani ambayo anakwenda kuifanya ili kuweza kumwangusha Loveness na kumwaminisha kwa Kelvin kwamba ni mwanamke smart? Itakuwaje? Je, ni hayo ambayo nimekujuza ama kuna mengine? And kabla niondoke, naomba nikujuze jambo fulani hivi. Tina ameomba kuolewa na Kelvin kwa mlengo wa kumsogeza Loveness pale kwa house ya Mama Kendi arudi kama mfanyakazi. Na kwa sasa Kelvin katafuta plani B, ameenda kwa Aziza ili kumuhifadhi Loveness. Je, kama Loveness akaingia kuwa mke wa pili ama akapata mimba, Kelvin atamua nani ndani ya siku 7 hizo za Tina kukaa home kwa Mama Kendi? Hilo ni swali ambalo unaweza ka drop comment yako kisha ukanipatia jibu. Mimi nipo hapa kuyapokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Hasa comments ambayo haisomeki, haieleweki, hata rafiki yako ama ndugu hawezi kuisapoti, kukupatia like wala kukujibu. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.